Haya, nikuulize swali dogo. Tangu umeokoka kwa miaka ile ulionayo, umewahi kuwashuhudia watu wangapi alafu wakaokoka ukawaleta kwa Yesu? Hebu hapa mojawapo sasa. Mojawapo aliyemshuhudia mtu mpaka akaamua kuokoka na kuamini Injili ya Yesu Kristo ambayo Mungu alimtumia yeye kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naomba tuone usimame ukamshika mkono mtu ambaye ulikuwa umemshuhudia na akaamua kuokoka kweli kweli. Aha. Mwingine uko wapi? Uko wapi tuone? Hebu inuka basi, maana ulipomshika mkono jirani yako uliyeweza kumshuhudia mpaka akaokoka. Mbona unaangalia mwingine? Swali liko kwako, alafu maana uko namna hii, unamwangalia nani? Hebu muulize jirani yako unamwangalia nani sasa? Maana swali unatakiwa ulijibu, alafu unaangalia mbele na nyuma. Sasa unamwangalia nani? Haya, naomba inuka sasa, kamshike mkono jirani yako tuone kama yuko hapo. Ehe. Hapo mmeinuana wote wawili. Ni nani aliyemshuhudia mwenzake? Mbona wote mnasema hivi? Huyu. Nani akamshuhudia mwenzake akaokoka kati yenu Tausi Kilama na Nuru Gideon? Ulimshuhudia Nuru. Nuru, ni kweli alikushuhudia? Mama, yule mama alikushuhudia? Alikufuatilia sana. Aha. Ehe, Nuru. Hongera. Na wewe nani sasa ulimshuhudia mpaka akaokoka? Eh? Mama yako mzazi. Eh? Alafu sijamuona. Anaendeleaje? Anaendelea na wokovu. Eh? Huo unaendelea kulihakikisha kwamba mama anasimama na wokovu. Ehe, Bwana Yesu asifiwe. Unaona kaa moja likishawaka moto linawasha kaa. Sasa wewe kaa ulipowasha nini? Unazimika tu wewe mwenyewe, unawaka unazimika, unazimika, unawaka unazimika. Kazi ya lile kaa linaloshika moto kwa mara ya kwanza linatakiwa lipasishe kaa lingine. Na lile kaa lingine nalo linatakiwa limpelekee huyu, limpelekee huyu, hili linampelekea huyu, mwisho unashangaa lile jiko limewaka moto. Wow. Haleluya. Jamani, amina. Asante, asante, asante Mtalio, asante Tausi Kilama. Mwingine yuko wapi? Mwingine yuko wapi? Yaani umemshuhudia mtu ameokoka alafu akaendelea kusimama na Yesu. Si ukafanya kama wale mama walifanya hivi. Kuna kipindi wako chuoni pale Dodoma, kulikuwa na mtihani kwamba lazima nao linaingizwa kwenye maksi zako ya mafunzo yako haya ya diploma. Sasa mwisho anasema unatakiwa kwenda kushuhudia mtu mmoja aokoke, alafu hiyo maksi inaingizwa kwenye nani yako hapo, ufaulu wako. Sawa eh? Sasa majamaa mengine, machungaji mengine mahuni mahuni yakawa yanafanya hivi, yanachukua hela, yanakwenda kwa kiwete au kipofu, anasema chukua hela, alafu ukifika pale kanisani usemage nimeamua kuokoka. Sawa. Kwa hiyo huyo anakuja au hata kama sio kilema hata na nini, yanampa jibu. Ambia sasa bwana, chukua mshiko huu, alafu tunaongozana mimi na wewe ili nikakupoint kwamba umeamua kuokoka. Na usemage kweli nimeamua kuokoka. Sawa eh? Yatakayoendelea utajua wewe mwenyewe. Ila tu niokoe tu kwa siku ya leo. Sawa? Kwa hiyo jamaa anakwenda naye pale, amembeba pale, alafu sasa Bwana amejitwalia. Bwana amefanyaje? Amejitwalia mwana kondoo. Huyu tayari jina linaandikwa huko. Alafu hiyo ndio imetoka, imeisha hiyo. Mtihani hapo tayari hapo nimeshananiwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mzae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Maana yake mshuhudie mtu aokoke, alafu aje nyumbani mwa Bwana aendelee kulelewa na kukaa. Hiyo ndio itakuwa furaha yako, itakuwa furaha ya Mungu. Jamani, amen. Sasa napata watu wachache tu hapo ambao wamefanya kazi hiyo mpaka watu kundi lote, maana Wana Bethlehemu, moto sio moto? Wana BCC, moto sio moto? Moto kwa. Kama moto likishapata moto, likishapokea moto, kanuni yake lazima pasisha mwingine. Amina. Unapopasisha mwingine ndio yule mtu ambaye unamleta kwa Yesu. Na yeye sasa, huyu sasa hivi hapa. Asante sana. Yuko hapa. Na yeye anayo kazi ya kuwashuhudia wengine ili waje kwa Yesu. Mama, kuna mtu umemshuhudia amekuja kwa Yesu? Mwalimu nani? Tumaini Mwakyusa yuko hapa. Hebu njoo na hapa, njoo na wewe mama. Njoo mzee wangu. Jamani, kwa sababu hiki ndicho kilichobeba kiini cha somo lote. Na mambo mengine nitaendelea kuyafundisha. Amina. Simama hapa. Sogea nami. Unaona? Hili kaa liliposhika moto likafanyaje? Likawaka, sio? Alafu likapasisha wapi ule moto? Kwa kamba lilikuwa halina moto. Nalo hili kaa likashika moto, likaanza kufanyaje? Na hili kaa limejaa moto, makali ya moto kweli kweli. Na lenyewe likapasisha moto kwa nani? Kwa Tumaini. Jamani, amina. Na Tuma naye hata nyamaza. Nasema aha, Tuma. Na mwanangu sinyamaza. Sema kumbe hii ndio kanuni ya Mungu, ndio baraka za Mungu zilipo hapa. Ili Mungu anibariki na mimi lazima nimlete mtu kwake. Naomba usinyamaze. Na wewe sasa ambukiza hili huo moto kwa mwingine. Na huyu naye atapasia. Na huyu naye, jamani, haleluya. Huyu naye piga hiyo. Wana BCC, moto sio moto? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani umoto naomba tuone kutokana na hiki kielelezo. Sawa jamani? Yaani ukiri wako sasa uingie hapo ufanye kazi kwamba sasa na mimi nataka niwe nini? Kaa la moto ndani ya jiko la mkaa litakalokuwa la kwanza kupata moto, alafu na mimi nitapasisha moto, na ule moto nao hivyo hivyo lazima na mimi nizae watoto wa kiroho. Unakubalije kuwa tasa nyumbani mwa Bwana? Unakubalije kuwa tasa nyumbani mwa Bwana? Jamani, usikubali kuwa tasa nyumbani mwa Bwana. Uwe mtu anayezaa matunda na matunda hayo yapate kukaa. Unaona jamaa, sasa ikamshuhudia hiyo. Mama amekaa ameukulia wokovu, leo anakuwa mzee wa kanisa. Ni furaha kwa huyo pia kwamba kazi niliyoifanya imezaa matunda. Jamani, haleluya. Imezaa viongozi. Kazi niliyoifanya imezaa nani? Imezaa viongozi. Pasipo mimi kujua, pasipo mimi kuelewa, Mungu akanitumia. Leo angalia matendo makuu ya Mungu. Na wewe naomba tamani hayo, uwe na hamu hiyo, uwe na nia hiyo, uwe na kiu hiyo, waleta wengine kwa Yesu ili wawe watumishi wa Kristo Yesu. Jamani, haleluya. Na yeye mama amefanya kazi, anamleta Tumaini. Mwalimu Tumaini yuko pale. Na anajuaje Tumaini kwamba kesho na kesho kutwa atakuwa nani? Atakuwa mama mchungaji. Na anajuaje? Jamani, haleluya. Jamani, amina. Sasa naomba chukua kielezo hiki ili kuwa moto kweli kweli, naomba tukae kwenye kielezo hiki, na ndicho Mungu alichotuitia. Jamani, amina. Mungu hajatuita kwamba Gideoni tukae tu kwenye viti. Tuwe tunafanya anakuja Yesu, ameni, haleluya. Ameni, haleluya. Amen. Tusimalize viti. Kazi tulionayo ni kuwaleta watu kwa Yesu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Andengine, haleluya. Yeremia, kazi hiyo. Mama Yeremia, kazi. Ose, kazi. Mwakupona, kazi. Kaka, kazi. Amina. Tusikie mtaa ule tayari kuna watu. Moto unawaka. Kaka, moto wake. Mama, moto wake. Amina. Moto wake. Kungeta. Amina.
Jamani, amina. Na uinjinia wa watu kuwaleta kwa Yesu wepo. Asante sana mama zangu, Mungu awabariki sana. Nashukuru sana. Jamani, haleluya. Hiki ndicho ambacho Mungu anataka tufanye. Wazee wangu, tuko pamoja. Hiki ndicho kitu ambacho Mungu anataka tufanye. Amina. Amina. Wana Bethlehemu, moto sio moto. Mimi niambie, nilikuwa sio moto, lakini sasa hivi nakwenda kuwa moto. Nitakubaliana na wewe. Wana Bethlehemu, moto sio moto.
Moto. Moto. Umeshawaka.
Haleluya! Kuna nyuma naomba majibu. Wana Bethlehemu, moto sio moto, James. Jamani, amina. Nilikuwa sio moto, leo naanza kuwa moto. Napokea moto, napokea moto, napokea moto, napokea moto. Alafu na mimi natoka nikiwa moto kweli kweli. Hiyo ndio kusudi kuu la wewe kujazwa Roho Mtakatifu. Na wewe ambaye hujajazwa Roho Mtakatifu, lazima ujazwe Roho Mtakatifu. Uingie kazini, uingie shambani, uingie kazini. Jamani, amina. Jamani, amina. Shambani